Wakazi wa kijiji cha Karati eneo la Naivasha wanaomboleza kifo cha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12 ambaye alibakwa na kisha kuuawa. Ni siku chache tu ambazo zimepita ambapo mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 7 aliuawa katika kijiji cha Maraigushu baada ya kubakwa na watu wasiojulikana katika eneo lilo hilo. Pata taarifa zaidi. Ni katika kijiji cha Karati katika eneo la Naivasha, wakazi wakitokwa na machozi kuhusiana na mauaji ya mtoto wa miaka 12 aliyetoweka siku mbili zilizopita na mwili wake kupatikana kichakani ukiwa na majeraha. Mamake mzazi akishindwa kujizuia kwa masaibu yaliyomfika. Mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya North Karati aliondoka kuelekea shuleni ila hakurejea.
Wakaingia kwa kichaka, wakawinda wakawinda mpaka walipompata mtoto. Pale walipata mtoto alikuwa amefichwa pahali, ili pahali panaonekana alikuwa anatupwa hapo ili fisi wakija jioni wamkule.
Kisa hiki cha unyama kinashirikishwa na ongezeko la visa vya matumizi ya bangi hasa katika eneo hilo.
Juzi tulikuwa na ripoti hapo juu ya kwamba kuna bangi. Lazima tupigane na bangi kwanza, kwa sababu mtu akizoea bangi, akiona mtoto anaona mwanamke.
Kinachowakera wakazi wa kijiji hiki zaidi ni kwamba wiki iliyopita mtoto mwingine vilevile alibakwa na kisha kuuawa.
Mwenye kushikwa hatujui ni nani, lakini kulingana na vile inasemekana ni mgeni ama ni mtu wa kuajiriwa, na ndio serikali inatuambia mambo ya nyumba kumi.
Akiongea kwa njia ya simu, kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha Isaac Masinde alisema kwamba mshukiwa mmoja anazuiliwa na anawasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi. Mwili umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Naivasha. Mary Kilobi, KTN News.